Kuna wengine walikuwa wanajipanga mahali fulani, wanasema sisi ndio tutakuwa committee ile ya Hustler Fund. Tafadhali, hakuna committee hii. Hii Hustler Fund haina bureaucracy. Nilikuwa nasikia watu wengine wanasema, mbona hii fund haina secretariat? Hakuna secretariat kwa Hustler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio committee yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio committee itakuwa, na vile na rekodi yako ya vile unakopa na kulipa. That is the committee. Your phone, yourself and your record. That is the committee you need to borrow, pay, grow yourself in the Hustler Fund. Tumekubaliana? That is agenda, that is item number 3. There are no bureaucratic hurdles towards access. Jambo la tatu ama la nne, tumekubaliana ya kwamba as a country we have the lowest saving rate anywhere. Our savings as a percentage of GDP is between 10 and 11 and 12. Progressive countries like ours in other jurisdictions are in the region of 25, 30, 40%. China, for example, is at 55% savings as a percentage of their GDP. For us to grow our culture of savings, we must bring the culture of savings into business so that as you do business, you are saving for tomorrow and the day to come. Kwa Hustler Fund, ukifanya biashara 5% inaenda kwa savings yako, na ni pesa yako, sio pesa ya mtu mwingine. Tunakusaidia, tunakuwekea pale mbele, utakutana nayo. Na hiyo pesa 5%, vile nimesema, ukiweka pesa yako, sisi kama serikali tunakusaidia kuweka pesa yetu na pesa yako, na hiyo pesa yote itakuwa yako. That's what we have said. I made a commitment that we are going to match. For those who are employed, their employers match their savings. For those who are not employed, the hustlers borrowing on the Hustler Fund, the government of Kenya is going to match your savings the same way employers match for their employees. We will consider the government of Kenya as your employer, and that is why we are going to match your savings 2 shillings for 1 shilling for every 2 shillings. And I have said to the maximum of 6,000 per year. If you save, we are going to give you 3,000 per year so that we can build the culture of savings. And the mathematics that I have been shown is that if all goes well, and even if we have only 5 million people in the platform, we will save at least 30 billion shillings every year from those borrowing on the Hustler platform. This is the reason why going into the future, we must all understand that the only way we can invest in Kenya is that we must have savings, because that's the only way we can invest in a responsible manner. Tunakubaliana jameni? Jambo la tano, tumekubaliana ya kwamba apart from matching the resources we have, we have also to progressively encourage. Wewe kama rating yako leo ni 1000, ukikopa mara mbili tatu na unalipa vizuri, tunaongezea wewe ceiling inaenda 2000, alafu inaenda 5000, alafu inaenda 10,000 mpaka ifike 50,000. Ukishakamilisha hapo, unaweza kupanda na sacco yako. Tumesema SACCOs, those which are unregulated, chamas, zile zingine ambazo hazina regulation, mpaka shilingi milioni 10 kwa chama yenu. Tumesema those which are regulated kutoka milioni 10 mpaka milioni 100. Wewe ambaye unaendesha biashara yako kama SME, ukisha grow through the ranks ama ukiwa pale tayari, product yetu ya ine itakuwa ni pesa ya SME kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 50 kwa mtu mmoja ambaye anakopa. Vile vile tumekubaliana ya kwamba Tuesday ambayo inakuja tunapitisha kwa cabinet startup Fund startup bill tunapitisha kwa cabinet so that we can begin to attract and to provide and to de-risk startups, especially those which are on the digital platform. We can work with them, and we will make sure that startups, and I can see many people are clapping here because they are in that category, startups will have a chance to be funded because today we have many ideas, we have many interventions, we have many apps that don't go very far because there is no startup capital. We're going to make sure that we have a startup capital, and I am happy we have members of parliament here. They will help us so that next week when we pass it in cabinet, it will go to parliament so that we can be able to take our investment and our opportunities to the next level. I also want to thank our members of parliament because they did their job in making sure that the Hustler Fund regulations were approved in record time. To thank also the Central Bank of Kenya for the necessary approvals so that we can all deliver on this very, very important project. As I say that, mama huyu Susan ameniambia amesomesha, hustle yake imemsaidia kusomesha watoto wake, lakini wote wako nyumbani kwa sababu hakuna ajira. Na ndio sababu vile vile, mbali na kupanga mambo ya biashara, vile vile tumesema tutaweka mipango yetu kwa mambo ya housing, kwa mambo ya agro processing na value addition, na ndio sababu tuko na mpango ya Dongo Kundu, tuko na mpango ya Naivasha pale kwa Industrial City, tuko na mpango ya special economic zones katika taifa letu la Kenya, na vile vile tuna invest kwa mambo ya kilimo, kwa sababu nia yetu, apart from growing our businesses, we must also create opportunities for the young people of our country to have jobs so that we can move together as a nation. Nataka muelewe ya kwamba tunapanga haya mambo yote kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru Wakenya wote kwa ile support mnatupatia, kwa maombi mnatuombea. Na mimi nataka niwaulize wale wote sisi tuliopiga kura pande zote, tujue ya kwamba haya mipango yote ni mipango ambayo itawafaidi Wakenya wote bila ya kujali nani alipiga kura mahali gani. Sisi wote sasa ni Wakenya, mandugu wa taifa moja, na tunataka tutembee pamoja hivyo. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nashukuru hata wakati nilifuatilia mjadala kule bunge, hata wabunge wa upinzani walikubaliana na sisi ya kwamba Hustler Fund ni fund ya muhimu ambayo itaweza kuwasaidia Wakenya tukienda mbele. The bipartisan approach to important national issues is a very welcome development. It demonstrates the maturity of our democracy, and we must build on it so that we can eliminate any hurdles to our progress as a nation that are negative and that do not benefit the people of our great nation. So tushirikiane namna hiyo. Hapa Nairobi tumekubaliana na huyu gavana wenu, mlisikia mama Susan akisema ya kwamba ananyeshewa mahali anafanya biashara, mvua inamkaranga nini. Tumekubaliana na gavana ya kwamba Nairobi hii tutajenga soko zingine 20 Nairobi County, ili tuwasaidie hawa wafanyabiashara waweze kuwa na mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna mazingira yenye iko na afya, na mahali kila mtu anaweza kuendesha biashara yake kwa njia mzuri. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tuondoe madharau katika taifa letu la Kenya. Kazi ni kazi, hata kama kazi ya jamaa ni kidogo, huyo pia tumheshimu na tumpangie vile hiyo biashara yake inaweza kufanyika kwenye mazingira ambayo iko na heshima. That we are going to do together. Na vile vile niseme ya kwamba tumekubaliana na Deputy President ya kwamba this Friday Tuna launch ama tuna gazette Nairobi Rivers Commission tuweze kusafisha mito yetu ya Nairobi na kuzibadilisha iwe economic hubs of the city, not the back na kule mahali kuna uchafu. Tutapanga hiyo mambo yote, mambo ya city ya Nairobi tutapangana na nyinyi, lakini ule jamaa alisema ana exaggerate, so tuta exaggerate hiyo mambo ya maendeleo ndio iende haraka haraka, vile ule muungwana alivyosema huko. So nawashukuru sana kwa kunisikiza, na sasa mi najua wakati mimi naendelea kuongea wengine wanasema, "Ah, mazee, hii tuko kwa tunataka hii pesa itatoka saa ngapi?" So nafikiri tuko pamoja na watu wengi wako on the ready. So asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu na tutaonana tena. Thank you very much. God bless you.
Asante sana bosi, kabla uondoke, tafadhali kwa heshima nikulie tusaidie.